Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati, mada ya namba mzima, darasa la 6. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuhesabu kwa mafungu. Ni rahisi kuhesabu vitu vikiwa kwa kutumia mafungu. Kwa hiyo tunaambia ni rahisi kuhesabu vitu vingi vikiwa kwa mafungu kulingana na matokeo yako, kulingana na kile ambacho unahitaji katika kuhesabu. Mfano, unaweza kuhesabu mafungu ya vitu 10 10, mafungu ya vitu viwili viwili, vitu vitano vitano na kuendelea, lakini kulingana na kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa mfano, kuhesabu vitu milioni 1 kwa urahisi unaweza kutumia mafungu ya laki moja moja au elfu kumi kumi. Hapo tumetolea mfano wetu kuhesabu milioni 1. Unaweza kutumia mafungu ya laki moja moja au kutumia mafungu ya elfu kumi kumi. Pia unaweza kutumia mafungu ya elfu moja moja, 100 au hata kumi kumi. Vile vile kuhesabu vitu milioni 10 kwa urahisi unaweza kutumia mafungu ya vitu milioni moja moja au laki moja moja. Vile vile tunaambia tunaweza kuhesabu milioni 10 kwa urahisi kwa kutumia mafungu ya laki moja moja au mafungu ya milioni moja moja. Pia unaweza kutumia mafungu ya elfu kumi kumi au moja moja hata 100. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuhesabu vitu visivyozidi milioni 10. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuhesabu vitu visivyozidi milioni 10. Kuhesabu kwa mafungu yanaunda noti za shilingi 10,000. Namba 1, ukihesabu noti 10 za shilingi 10,000 10 unaunda fungu lenye thamani ya shilingi 100,000. Tunaambiwa kwamba tukihesabu noti za shilingi 10,000 10 10 inaunda noti yenye thamani ya shilingi 100,000. Kama tunavyoona hapa, hizi ni noti zetu za shilingi 10,000 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kielezo namba 1, noti za shilingi 10,000. Kielezo namba 1, noti za shilingi 10,000 10 zina thamani ya shilingi 100,000. Kwa hiyo tunaona hizi hapa ndio noti zetu za shilingi 10,000 10 ambazo zina thamani 100,000, au hii hapa ni 100,000 ambayo imewekwa kwa pamoja. Kielezo namba 2 ni fungu la noti za shilingi 10,000 lenye thamani 100,000. Kwa hiyo hizi ni 10,000 10,000 ambazo zina thamani ya 100,000 lakini hazijafungwa pamoja. Hii ni noti ni 10,000 10,000 ambazo zina thamani ya 100,000 ambazo zimefungwa sehemu moja au zimefungwa kwa pamoja. Ukihesabu mafungu 10 ya shilingi 100,000 au ukihesabu noti 100 za shilingi 10,000 10 unaona fungu lenye thamani ya shilingi 100. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tukihesabu mafungu ya mafungu 10 ya shilingi 100,000 tunapata milioni. Au ukihesabu noti 100 za shilingi 10,000 10,000 unaunda fungu moja lenye thamani ya milioni 1. Kwa hiyo hizi fungu zetu za laki moja moja tukihesabu mafungu 10 tunapata thamani ya milioni 100, milioni 1. Au tukiweza kuhesabu 10,000 10,000 100 tunapata milioni 1. Tuangalie 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ila hapo. Kwa hiyo tukihesabu haya itakuwa ni mafungu 10 ya shilingi 100,000 yenye thamani ya milioni 1. Haya mafungu 10 ya shilingi 100,000 ambayo unapata jumla yake ni la milioni 1. Kielezo namba 4, fungu moja la noti 100 za shilingi 10,000. Kwa hiyo tumegundua kwamba hizi thamani ya pesa zinatofautiana kulingana na kiwango ambacho unataka kuhesabu. Mfano tunaona hizi hapa ndio fedha zetu ambazo zimeweka katika fungu moja ambazo zina thamani ya milioni 10, mafungu 10. Hichi kielezo fungu moja la noti 1,000 za shilingi 10,000 10. Kwa hiyo ni kifungu la noti 1,000 za shilingi 10,000. Hizi hapa ni noti zetu za 10,000 lakini zipo 1,000 ambazo zinaunda milioni 10. Kwa hiyo tunajua kwamba tunapotaka kuhesabu kwa mafungu, tunaweza tukahesabu kwa mafungu mpaka kupata ile lengo letu ambayo tumelikusudia au idadi yetu kamili ambayo tumeipanga tuifikie. Kuhesabu mafungu ya laki moja moja kwa kutumia kadi za namba. Tuangalie kipengele cha kwanza, kuhesabu mafungu ya laki moja moja kwa kutumia kadi za namba. Chunguza kadi kisha fanya maswali yafuatayo. Tumepewa hizi kadi tuweze kuzichunguza. Baada ya kuzichunguza tujibu maswali yafuatayo. Kadi yetu ya kwanza ina 100,000, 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 ina 100,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hiyo ndo kadi yetu ambayo kila fungu lina 100,000, ambazo kadi hizo za namba zina thamani ya 1,000,000. Kila fungu la 100,000 ukijumlisha na thamani ya 1,000,000. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii hapa kadi yetu, kila kadi ina thamani ya 100,000. Tuangalie sasa maswali. Namba hii huandikwa 10,000,000 kwa numerali na kwa maneno ni 10,000,000. Namba 1,000,000 imeundwa kwa kutumia tarakimu 7, wakati 10,000,000 tunaambia kwamba namba hii 10,000,000 kwa maneno ni 10,000,000. Hii hapa namba kwa maneno ni 10,000,000. Na namba milioni hii ambayo imeundwa kwa tarakimu 7, wakati namba 10,000,000 imeundwa na tarakimu 8. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba 1,000,000 imeundwa na tarakimu 7, wakati huo 10,000,000 imeundwa na tarakimu 8. Hesabu kadi 5 kisha andika jumla ya thamani ya kadi hizo kwa maneno na kwa numerali. Tumepata hesabu kadi 5. Kadi 5 zetu ndio hizo hapa. Hii ni 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Ukihesabu zote 5 unapata shilingi ngapi? Unapata sawa sawa na 500,000. Kwa hiyo unaambiwa uandike kwa numerali. Baada hapo hesabu kadi 7 kisha andika jumla thamani ya kadi hizo. Utahesabu kadi 7 utaandika thamani ya vitu hivyo. Tuangalie kipengele cha pili, cha tatu, kuhesabu vitu kwa mafungu. Hichi ni kipengele ambacho kinahusiana na kuweza kuhesabu vitu mbalimbali kwa mafungu. Mfanyabiashara alipakia miche ya sabuni katika makontena na maboksi tofauti tofauti kama ifuatavyo. Makontena yenye miche ya sabuni 1,000,000, 1,100,000, 10,000 10,000 na 1,000. Pia alipakia maboksi ya miche ya sabuni 100, 100, 100. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mfanyabiashara aliweza kupokea makontena yenye miche ya sabuni 1,100,000, 10,000 10,000 na 1,000 1. Pia alipakia maboksi yenye miche ya sabuni 100, 100 1 na 10 10. Vile vile alikuwa na fungu la miche 9 ya sabuni na mche mmoja peke yake. Vielezo namba 9 hadi 16 vinaonyesha idadi ya miche ya sabuni iliyopakiwa na mfanyabiashara katika makontena, maboksi na kwenye mafungu. Kwa hiyo tunaona katika kielezo hapa, kontena la kwanza alipakia miche 1,000,000, la pili miche 1,000,000, la tatu miche 1,000,000. Kontena lilofuatia hivyo navyo lipakia miche 1,000,000 na ile miche 1,000,000 na ile miche 1,000,000. Kontena lilofuatia hivyo hivyo. Kielezo namba 9, makontena yenye miche 1,100,000. Tuone kielezo kinachofuata. Kielezo namba kinachofuata kinaonyesha miche 100,000, miche 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Kielezo namba 10, makontena ya miche 100,000. Kielezo kinachofuatia, kielezo makontena ya miche ya sabuni 10,000 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Kielezo kinachofuatia 1,000 1, tunaona makontena yenye miche 1,000 1, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Na kielezo kinachofuatia makontena ya miche ya sabuni 100 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Na kielezo kinachofuatia cha miche 10 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Na kielezo cha mwisho kina mche mmoja mmoja kama tunavyoona kina miche mmoja mmoja. Kielezo namba 15 fungu la miche, kielezo namba 16 mche mmoja mmoja sabuni. Hatua: hesabu makontena yote katika kielezo namba 9 kisha tafuta jumla ya miche ya sabuni kwenye makontena hayo. Hatua ya pili, hesabu makontena yote katika kielezo namba 10 kisha tafuta jumla ya miche yote ya sabuni kwenye makontena hayo. Tatu, hesabu makontena yote katika kielezo namba 11 kisha tafuta jumla ya miche ya sabuni kwenye makontena hayo. Namba 4, hesabu makontena yote katika kielezo namba 12 kisha tafuta jumla ya miche ya sabuni hiyo. Namba 5, hesabu makontena maboksi yote katika miche namba 15 katika namba 10 kielezo namba 13 kisha tafuta jumla ya miche ya sabuni kwenye maboksi hayo. Hesabu maboksi yote katika kielezo namba 14 kisha tafuta jumla ya miche ya sabuni kwenye maboksi hayo. Hesabu miche yote katika kielezo namba 15, tafuta jumla ya miche yote katika sabuni kuanzia hatua ya kwanza hadi ya 7. 8. Namba 9, ongeza mche mmoja wa sabuni Kigezo namba 16 kwenye jumla ya miche ya katikati. Hatua ya nane, je, unapata jumla ya miche mingapi? Thamani ya tarakimu katika namba isiyozidi milioni 10. Tuangalie kipengele kinachofuata, thamani ya tarakimu katika namba isiyozidi milioni 10. Namba milioni 1 kwa numerali ina tarakimu 7. Pia namba nzima iliyo katika milioni 1 iliyo katika milioni na milioni 10 itakuwa na tarakimu 7. Namba milioni 10 au hii hapa ambayo ndio milioni 10 yetu ambayo tumepewa kwa numerali na tarakimu 8. Katika sehemu hii utajifunza kutambua thamani ya tarakimu kwenye namba isiyozidi milioni 10 kwa kutumia nafasi ya tarakimu inayohusika. Kumbuka kuwa thamani ya tarakimu katika namba hutegemea na nafasi ya tarakimu kwenye namba hiyo. Thamani ya tarakimu katika namba huongezeka kutoka kulia kuelekea kushoto kulingana na nafasi ya tarakimu katika namba. Tunaanza mamoja, halafu makumi, mamia, maelfu, makumi elfu na kuendelea kulingana na idadi ya tarakimu za idadi zilizo kwenye namba. Shughuli ya namba 4, kutumia kadi za namba kuonyesha thamani ya tarakimu katika namba. Maelekezo: wanafunzi 8 wajipange mbele ya darasa, wawatazame wanafunzi wengine. Mwanafunzi mmoja ashike kadi yenye namba 1 na wanafunzi wengine 7 washike kadi yenye namba 0 kwa kila mmoja. Hatua tatu, mwanafunzi mwenye kadi namba 1 ajipange kuanzia kulia na kwenda, na wengine wenye 0 wajipange kwenda kushoto kwake. Mwanafunzi mwenye namba 1 aoneshe kadi yake na kusema mimi ni namba 1, nipo kwenye nafasi ya mamoja, hivyo thamani yangu ni 1. Mwanafunzi mwenye namba 1 abadilishe nafasi na mwanafunzi wa kushoto kwake mwenye thamani ya 0, kisha aseme mimi ni namba 1, nipo kwenye nafasi ya makumi, hivyo thamani yangu ni 10. Kwa hiyo baada ya kutoka katika ile sehemu ya kwanza toka sehemu ya pili, nyuma yake kutakuwa na sifuri moja ambayo ilibadilishana nafasi, thamani yake itaongezeka, atakuwa namba 10. Baada hapo mwanafunzi mwenye namba 1 endelea kubadilisha nafasi hadi amalize wanafunzi wote. Kwa hiyo atakuwa anabadilisha nafasi moja huku akitaja mpaka afike amalize nafasi zote. Jibu: namba milioni 10 ina tarakimu 8. Hivyo itakuwa na thamani 8 za tarakimu. Thamani za kila tarakimu kwenye namba milioni 10 ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo tunaangalia thamani ya tarakimu katika namba ambayo ni zisizozidi milioni 10. Nafasi ya thamani tarakimu. Hizi ni nafasi zenyewe. Mamoja, sifuri. Katika milioni 10 kuna mamoja, sifuri, kuna makumi, mamia, maelfu, makumi elfu, mamia elfu, mamilioni, makumi mamilioni. Kwa hiyo katika jibu letu moja ndio itakuwa nafasi ya makumi mamilioni. Sifuri ya kwanza itakuwa katika nafasi ya ni mamilioni, sifuri inayofuatia mamia elfu, inayofuatia makumi elfu, inayofuatia maelfu, inayofuatia mamia, inayofuatia makumi, na mwisho kule kulia au ya kwanza kulia kabisa itakuwa ni mamoja. Kwa hiyo kila unavyozidi kwenda mbele ndivyo thamani ya namba au tarakimu inavyozidi kuongezeka. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wetu wa pili tumepewa fafanua namba zifuatazo. Tumepewa 9,876,543. Tumepewa hii namba 9,876,543. Tuweze kuifafanua. Jibu. Kumbuka kufafanua namba ni kwa kuandika. Kwa hiyo tutafafanua hii namba kwa kuandika namba kwa kutumia thamani ya tarakimu katika namba inayohusika zilizotunganisha na tendo la kujumlisha. Kwa hiyo namba itakapokuwa inaongezeka itakuwa imetokana na tendo la kujumlisha. Tutaanza katika ile nafasi ya kwanza kama ilivyokuwa hapa. Hapa namba sio zinaongezeka kwenda kulia. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo tutaanza kwenye namba yetu, tutaangalia ile namba ya kwanza ya 8 ni ngapi? Ile namba ya 8 ni mamilioni. Kwa hiyo ile namba yetu kama ni mamilioni, je, milioni unaangalia inakuwa na sifuri ngapi? Tunaambia milioni inakuwa na jumla ya sifuri 6 ambazo jumla ya tarakimu zake zinakuwa ni 7. Kwa hiyo kama ni 7, kwa hiyo hii namba yetu itakuwa na sifuri ngapi? Itakuwa na sifuri 6 ambayo itakuwa sasa na milioni 9. Inayofuata inakuwa na sifuri 5 ambayo inapungua thamani yake moja, inapungua sifuri 1 ambayo itakuwa ni 800,000. Inayofuata inakuwa na sifuri 4 ambayo nayo itapungua thamani yake ambayo itakuwa ni makumi itakuwa sawa sawa, itakuwa katika makumi elfu ambayo itakuwa sawa sawa na 70,000. Inayofuata itapungua itakuwa katika maelfu ambayo itakuwa sawa sawa na 6,000. Inayofuata itakuwa 500 ambayo itakuwa katika nafasi ya mamia. Inayofuatia itakuwa katika nafasi ya makumi ambayo itakuwa sawa na 40, inayofuatia itakuwa na nafasi ya mamoja ambayo itakuwa ni 3. Kwa hiyo namba yetu kama hiyo tunaona hapo ndio imeweza kuchanganuliwa katika huo mfano. Tuangalie kipengele kinachofuata, kusoma na kuandika namba hadi milioni 10. Kusoma na kuandika namba hadi milioni 10. Kusoma namba nzima hutegemea wingi wa tarakimu na thamani ya tarakimu hizo katika namba inayohusika. Anza kwa kubainisha mamoja, makumi, mamia, maelfu, makumi elfu, mamia elfu au zaidi. Kisha soma kwa kuanzia kushoto kuelekea kulia kwa kuzingatia thamani ya tarakimu za namba inayohusika. Kwa maana nyingine, anza na tarakimu iliyopo kwenye thamani ya tarakimu ya juu kuliko zote. Wakati wa kusoma hapa utaanzia ule pande ambao namba inakuwa na thamani kubwa kuliko zote ukipungua. Mfano, anza na makumi, milioni, mamilioni, mamia elfu, makumi elfu, maelfu, mamia, makumi na kumalizia na mamoja. Kumbuka, unapotamka namba uliyoandikiwa kwenye numerali ni sawa na kuisoma namba hiyo. Kwa hiyo unapoweza kuitamka namba katika numerali iliyotamkiwa ni sawa na kuiandika hiyo namba. Mfano wa pili, soma namba iliyowakilishwa kwa vihesabio katika nafasi hiyo. Tumepewa hapa namba tuweze kuisoma ambayo imewakilishwa katika vihesabio. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutachofanya ni kuweza kujua hii namba ni ngapi. Mfano hapa katika mamoja tutahesabu vipo vihesabio vingapi? Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaandika hapa 7. Namba 2 kina kihesabio kimoja, tutaandika 1 katika makumi. Inayofuata mamia, mamia vipo vihesabio vinne, tutaandika 4. Inayofuata maelfu, maelfu vihesabio 1, 2, 3, 4, 5, 6, tutaandika 6. Inayofuata makumi elfu vina vihesabio vinne, tutaandika 4. Inayofuata mamia elfu ina vihesabio vitatu, tutaandika 3. Inayofuata mamilioni ambayo ina vihesabio vinne, tutaandika vihesabio vinne. Kwa hiyo katika usomaji au tuseme namba iliyowakilishwa na abakasi itakuwa ni 4,346,417. Kwa hiyo hii namba yetu ambayo imewakilishwa kwa ile maneno itakuwa na laki tatu, itakuwa ni 4,346,417. Kwa hiyo kutokana na hiyo namba tumeweza kuisoma na inasoma milioni 4, inasoma 4,346,417 au 4,346,417. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo utalifanya ili kujipima au kujifunza. Je, umeelewa nini kuhusiana na hii namba mzima au umejifunza nini kutokana na hii namba mzima ambapo mpaka hapo tumefikia. Kuna kipengele kingine ambacho kinafuatia, kuandika namba nzima isiyozidi milioni 10. Kipengele cha kwanza, kuandika namba nzima isiyozidi milioni 10. Kwa numerali namba, kwa numerali na kwa maneno namba unakuwa unaweza andika namba nzima kwa numerali au maneno. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuandika namba mzima unaweza kuandika kwa numerali au kuandika kwa maneno. Namba kwa numerali inajumlisha tarakimu zote zilizopo kwenye namba hiyo. Mfano, andika namba zifuatazo kwa maneno na nafasi yake ya kila namba. Mfano namba yetu ya kwanza hapo tumepewa ni 1,300,435,978. Namba yetu ya pili ni 578,000 1,500,785,083,156. Inayofuatia ni 2,073,857. Inayofuatia ni 1,435,978. Njia moja hii hapa tunaanza kuichambua namba yetu ya kwanza. Hii hapa inayoanza hapa A, tunaanza kuichambua hii. Moja itakuwa nafasi ya mamilioni, nne itakuwa nafasi ya mamia elfu, tatu itakuwa katika nafasi ya makumi elfu, tano itakuwa katika nafasi ya maelfu, nne itakuwa nafasi ya mamia, saba itakuwa nafasi ya makumi na nane itakuwa nafasi ya mamoja. Kwa hiyo namba yetu itasomeka 1,435,978 au milioni 4 au 1,435,978. Namba yetu ya pili vile vile tunaweza kuichunguza na hiyo ambayo tumepewa ndio hiyo ambayo 5,700,785,100, 83,157 56. Tano itakuwa na nafasi ya mamilioni, nne itakuwa na saba itakuwa na nafasi ya mamia elfu, nane itakuwa na nafasi ya makumi elfu, tatu itakuwa na nafasi ya maelfu, Itakuwa na nafasi ya maelfu, moja itakuwa na nafasi ya mamia, 10 itakuwa, tano itakuwa na nafasi ya makumi na sita itakuwa na nafasi ya mamoja. Kwa hiyo namba yetu ambayo tumepewa kwa maneno inaweza kusema 5,783,156 au 5,783,156. Kwa hiyo ilikuwa namna gani tunaweza kusoma hivyo namba na kuiandika namba. Baada hapo kuna zoezi ambalo tutafanya ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika mada yetu ya leo. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa asanteni kunisikiliza na kutazama pia.